Yako ikaongezeke.
Amen.
Wale wenye vigoldi goldi nyumbani, ninatamka kwa jina la Yesu, dhahabu yako ikaongezeke.
Yes. Yes. Amen.
Dola itakuwa shida kwa watu wengine, sio shida kwetu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haitakuwa shida kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema fedha haitakuwa shida kwetu kwa jina la Yesu.
Fedha haitakuwa shida kwetu kwa jina la Yesu.
Naomba mnijibu. Inawezekana marafiki zako wapagani wamewahi kusoma mstari. Ndio maana utawasikia wanapinga. Ndio maana utasikia wanasimanga, wanasema, hey, Mungu naye anazungumzia mambo ya hela. Hawa wachungaji hao, mwe makini, mwe makini, mwe makini. Muda uona kana kwambia hivyo wakati ameweka kibindoni nini? Ilizi, sio bastola, ilizi. Sio kila mtu anakuambia hapa ipo manake bastola. Hapa ipo ingine nini? Ilizi. Changamka mjini hapa. Watu wanaongea lugha pana sana. Anakuambia na hapa ipo. Do you know hapa ipo nini? Watu wamefungia kitu kinapumua namna. Sio kila hapa ipo ni bastola, mtu wa Mungu. Geukia jirani yako namna hiyo fanya. Be very careful. Mtu anakukandia kabisa. Unajua mnadanganywa kwa kanisani. Moyoni mwake anajua kabisa mimi naendaga kwa Karumanzira. Hivi Karumanzira atakuwa bado yupo? Unajua Karumanzira nimeanza kumsikia siku nyingi tangu kipindi cha Mzee Kulola anamtajaga huyo huyo mmoja. But I wonder, they don't read these verses. Watu wengi wanaokosoa haya mambo hawajasomaga. Hawasomi hii mistari, so they don't believe that God can talk about money. God can talk about money?
Yes.
Please understand. He's the creator of the universe. Yeye ndo kaweka dhahabu huko chini. So he know what the valuable thing. Mnamkumbuka yule jamaa atakayemheshimu Mungu wa ngome?
Yes.
Turudi Danieli pale mara moja, afu tutarudi Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Twende Danieli chapu, chapu kwa haraka. Umefika pale?
Yes. Mstari wa 38. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu, wa dhahabu na fedha.
Atamheshimuje? Ngeukie nakwambia hivi ndivyo watu wa duniani wanavyoheshimu miungu yao.
Hii ndivyo watu wa duniani wanavyoheshimu miungu yao.
Rafiki yangu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye tulianza naye huduma anaitwa Pastor Julius, yuko Mwanza. Aliwahi kwenda kusoma China and then akapata nafasi ya kwenda Japan siku moja kuangalia viwanda vya magari. Anasema kuna mwezi ambao maalum, kwa mfano kule China sasa hivi right now mwezi huu ni Chinese year, si unajua eh? Do you think what do they do on the Chinese year? They just go home and eat? They are going to do their ritual. Now this is what they do if you get a chance. Ukipata nafasi kwenye muda wako, angalia how Japanese worship their God by sacrifice. Andika tu kwenye YouTube. How Chinese worship their God by sacrifice. And then you will see they don't even go with a card. They don't even send it through email. You know what they do? They are traveling to their shrine. And then they are carrying boxes and boxes of money. Wanakakuta kazee kamoja kamekaa hivi pale. Vile vizee mnavyokuwa mnaona kwenye Kung Fu na Tai Chi, zile movies za zamani. Kama hujaziona hizo basi ujue baba yako hakuwa na video. Unakuta vile vizee vimekaa namna hii. Wanamimina hela. Unaona kabisa money is being thrown there. Vimishumaa vimewaka namna hivi vinanuka tu udi na uvumba. Wanamimina manoti ya fedha namna hii. They are worshiping their God. They are worshiping their God. Wakirudi kwenye business. So unaona this whole month they are not doing anything. The whole month viwanda vimefungwa, maduka yamefungwa, hata tunaosafiri kwenda China hatujaenda. Kwa nini? Dunia nzima imetangaziwa this is a Chinese year. Unaelewa maana yake? Maana yake nyinyi wafanya biashara wote mtaungana nao kwenye ibada. Sababu nini? You will never do according to their timetable. I mean, you never do according to your timetable. You will do according to their timetable. Are you listening to me, people?
Yes.
So they are worshiping their gods.
Miungu yao inaabudiwa kwa fedha. Hapo anasema hivi, atamheshimu Mungu wa ngome, Mungu ambaye baba zake hawakumjua.
Yes. Yes.
Atamheshimu kwa nini? One, namba moja nini?
Dhahabu, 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 fedha, fedha,
Sema tena dhahabu. Namba 2 nini? Sasa Mungu umeona hapa wameandika? Wameandika nini?
fedha, vito vya thamani,
Namba 3 vito, vitu.
vito, vito.
Eh? Kwa dhahabu sio moja ya kito. Hatari. Maana yake hapa anazungumza vitu vingine, ruby, tanzanite, vitu fulani amazing. Na vitu vya thamani. The man, kumbuka huyu jamaa alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mpiganaji. Kwa hiyo akitoka huko kupigana vita zake, ni kama sisi tukitoka kwenye kufanya biashara zetu ambazo tumefanya labda mwezi mzima au mwaka mzima. And then we are calculating the profit of the month, or we are calculating the as we are doing it today, huh? So tumetoka zetu huko tunakuja sasa ibadani. Anasema hivi, when after the fight they come back to their God. Angalia jamaa alichokuwa anakifanya, anamheshimu Mungu wake. Kwa hiyo kumbe tunaposimama jioni hii ya leo na malimbuko yetu, what do we do? We honor our God.
Yes.
Nikuulize swali. Una sema juu Grayson. Ah, okay. Cheche, shika mic hapo hapo.
Yes, sir.
Wakati unakaa kwa bibi,
Ndio.
ulikuwa na marafiki ambao baba zao na magari?
Ndio.
Eh?
Yes.
Bibi yako alikuwa na gari?
Hapana.
Ulikuwa unapelekwa shule na gari wewe?
Hapana.
Rafiki zako walikuwa wanapelekwa shule na magari?
Walikuwepo.
Walikuwepo.
Yes.
Fact ya kwamba mwenzako alikuwa anapelekwa shule na gari,
Ndio.
je, inakufanya wewe usimheshimu bibi yako?
Hapana.
Meaning this, inawezekana sija make it the way I want this month, but that will never change my honor to you, God.
Yes. Amen.
Kwa hiyo heshima yangu kwa Mungu wangu haibadilishwi na mazingira. I will come the way I'm supposed to come, because I know hata hiki kidogo nilichokipata, your hand has worked a lot for me to have it.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Say, God, you know I honor you.
God, you know I honor you.
Are you getting this teaching? Sitaki mtoe kwa sababu mliambiwa mtoe. Nataka mtoe out of the understanding heart. The heart that is full of understanding, ikinyanyua sadaka namna hii, that heart is receiving miracle.
Amen.
So hapa tunaona huyu jamaa anamheshimu Mungu kwa fedha yake. So tunapokuja mbele za Mungu, au unaposema hivi, Piti, nakutumia hiyo milioni 5, chukua hapo mzee wangu, sadaka yangu hiyo. Si kwamba namlipa mtumishi kwa alichokifanya, si kwamba mtumishi ana dhiki, ila anachosema hivi, God, I honor what you do through this man in my life.
Yes.